Tafadhali nisikilize kwanza. Samehe mume wangu. Samehe mume wangu. Samehe mume wangu.
Niliwaamini, lakini kumbe hivi ndivyo mlivyonilipa siku za mwezi 40.
Samahani bosi.
Wewe nyamaza! Tena wewe usiongee chochote.
Haya yote yamesababishwa na wewe mume wangu. Hata ungekuwa kwenye nafsi yangu ungeweza kuvumilia. Ungeweza kuyavumilia.
Shikamoo baba.
Marahaba.
Baba, shikamoo.
Marahaba. Huyu anaitwa Mtawa. Atakuwa anaishi hapa.
Ataishi hapa? Na huyu ni nani mpaka aishi hapa?
Atakuwa ni kijana wa kazi hapa ndani, mke wangu.
Hapana. Huwezi kuamka tu ukajiamulia kuingiza mtu ndani ya hii nyumba bila hata kunishirikisha. Na hii nyumba ni yetu na sio yako peke yako.
Mke wangu, ni tabia gani hizi unazionyesha mbele ya watoto?
Nimesema hapana. Na hili jambo haliwezi kuwezekana. Uwezi ukafanya maamuzi ya peke yako.
He! Kimya. Mimi ndo mwanaume hapa ndani na nimeshaamua hivyo.
Kwa hiyo umeona wanaume ndio huko hapo tu.
Usivuke mipaka, Mama Sandra.
Baba, kama mimi ndio chanzo cha haya matatizo na huu ugomvi, basi naweza kwenda tu, wala hakuna shida.
Hapana, hautaondoka popote. Labda tu nikwambie Mama Sandra, utake ustaki, huyu kijana ataishi hapa na atafanya kazi zote za humu ndani, na hilo halitobadilika.
Sawa, lakini kumbuka, usije ukanilaumu siku nikija kumfukuza huyu ndani.
Kijola, mke wangu, ulikuwa na maana gani kuongea maneno yale mbele ya watoto? Na lengo lako lilikuwa ni nini?
Kama wewe muhusika haujaelewa, basi hata watoto hawawezi kuelewa. Maana yangu ilikuwa ni hii. Kama huo wanaume wako, usiishie kwenye kufanya maamuzi tu, Baba Sandra, bali huo wanaume wako upambanie kuiheshimisha hii ndoa. Nimechoka Baba Sandra. Nimechoka kuishi maisha ambayo unaona mimi kila siku niko sawa, lakini kumbe naumia. Nimechoka.
Kwa hiyo unataka nifanye nini? Mara ngapi mimi nakuambia Kijola, hali kama hii sijaipenda na sipendi, sipendezwi nayo.
Basi twende hospitali. Kwa nini hutaki kwenda hospitali? Au unaogopa nini? Nimechoka na hii hali.
Nimeshakwambia siendi.
Hii hali mpaka lini humu ndani? Miezi kwa miezi inapita, mwaka na miaka inapita, bado maneno ni yale yale.
Kijola, unataka kusema nini? Unataka kila mtu ajue matatizo yangu? Basi kanitangaze kote huko kwamba yangu ana matatizo.
Na mimi je? Ushai kuwaza maumivu ambayo mimi nayapitia? Ushai kuwaza? Mami dawa yako hayo hapo. Si mamikongo, si mamitishamba hayo. Umetumia lakini hakuna chochote. Hospitali hutaki kwenda Brown. Una nini wewe?
Nikwambie tu. Nimekuambia sitaki kwenda hospitali. Na sihitaji kulisikia tena hilo jambo.
Brown. Na mimi nataka haki yangu. Na ukumbuke mimi ni mke wako. Au unataka nikusaliti? Unataka nianze kutoka nje?
Mke wangu Kijola, usinifanye nijichukie kuliko ninavyojichukia. Nikuombe tu, mambo mengine hayaamuliwi kwa hasira na ugomvi.
Kama kweli unanipenda, nenda hospitali. Hilo tu ndilo ombi langu. Kinachoniumiza sio tatizo lako, Brown. Kinachoniumiza umechagua kuishi nalo na sio kulitatua tatizo lako na ukaipambania ndoa yako.
Mungu wangu, nitamwambiaje ukweli ambao hata mimi nimeshindwa kupokea?
Sijui ni lini hii nyumba itakuwa na amani. Baba na mama wamekuwa wakilumbana kila siku, na sijui ni kwa nini mama hamuheshimu baba.
Sio kama mama anamdharau baba, lakini pia baba anakosea. Hivi wewe unaona alichokifanya baba yuko sahihi?
Kwa hiyo na wewe uko upande wa mama. Wewe huoni kama mama anamkosea sana baba?
Sasa kwa nini nisiungane naye? Tatizo lako wewe unajikutaga mwema sana. Sasa vile unavyomuona wewe baba yuko sahihi, na mimi ndo ninavyomuona mama yuko sahihi.
Kwa hiyo na wewe uko upande wa mama. Wewe huoni kama mama anamkosea sana baba? Hata kama, ila sio vizuri kumjibu vile mbele yetu. Hivi mdogo wangu, wewe unajifunza nini kesho ukienda kwa mume wako?
Kama wewe unavyomuona baba yuko sahihi, na mimi ndo ninavyomuona mama yuko sahihi.
Halafu Adela, na hizo dharau zako na kutamanigi wewe, ipo siku nitakubonda bonda humu ndani. Wewe subiri.
Eti utanibonda? Subutu. Jaribu. Yaani kama umekula umeshiba, basi una nguvu. Subutu.
Haya ndo atakuwa maeneo yako ya kazi. Lakini nataka kukuambia jambo muhimu.
Nakusikiliza bosi.
Kuna kazi muhimu sana nataka uifanye.
Ni kazi gani hiyo bosi?
Lengo kuu la wewe kuwa hapa, nahitaji uwe mlinzi wa familia yangu, mabinti zangu pamoja na mke wangu.
Nadhani hapo sijakuelewa vizuri baba. Kuwa mlinzi kivipi?
Mimi sio mkaaji wa hapa. Huwa nasafiri mara kwa mara na muda wangu mwingi nautumia nikiwa kazini. Kwa hiyo familia yangu imekuwa huru sana. Tosha, sijui ni nini kinachoendelea ndani ya nyumba hii. Kuna tabia huwa nazisikia haswa kuhusu Adela. Sihitaji kuendelea kuishi kwa kusikia. Nahitaji kujua. Kuanzia leo nahitaji uwe macho. Hakikisha hakuna mtu yoyote atakayeweza kutoka ndani ya nyumba hii bila mimi kujua. Si Adela, si Sandra, wala mama yao. Labda nikwambie tu, mtu yoyote akitaka kutoka, mimi nipewe taarifa kwanza. Nikikuruhusu, basi mtu yoyote anaweza kutoka. Lakini kama mtu atatoka bila ruksa yangu, Nikwambie tu nitadili na wewe.
Nimekuelewa bosi.
Hii ni funguo ya getini. Hakikisha utafanya kama nilivyokuambia.
Nimekuelewa bosi.
Mtawa.
Wewe ni nani wewe?
Usiogope. Sikuzuru. Nisaidie. Naomba unisaidie. Wewe ndio pekee unaweza kunisaidia. Ukichelewa nitapotea milele.
Wewe ni nani wewe? Usinifanye nijione nimechanganyikiwa. Hii nyumba nimetambulishwa watu watatu tu. Umetokea wapi? Wewe ni nani? Unataka msaada gani kwangu? Na kwa nini umenifuata mimi?
Nitarudi. Usimwambie mtu yote kama umeniona hapa. Umenielewa?